Hivi Mwandagasia,
Naam, Mwakilembe. Kuna tatizo?
tatizo lipo.
Wagara kwanza, Wagara ndugu yangu Mwakilembe.
Unaona hata nimesahau kusalimia Wagara ndugu yangu, lakini tatizo hapa, kuna tatizo lipo kubwa sana bwana.
Ndio.
Hivi wanafiki, kazi ya mnafiki ni kufanya nini?
Kazi ya mnafiki ni kuchonganisha watu.
Ni kuchonganisha watu.
Kufitinisha watu.
Na dawa ya mnafiki ni nini sasa?
Dawa ya mnafiki Mwakilembe, nadhani mnafiki na msaliti wanasema bora mnafiki.
Kuliko msaliti.
Mnafiki na msaliti bora mnafiki. Msaliti ndo dawa yake kulingana na vitabu vitakatifu, Biblia na vitabu vingine, kwamba msaliti dawa yake ni kifo.
Okay.
Ni kifo kabisa. Lakini mnafiki dawa yake wanasema mnafiki na mchawi bora mchawi sasa.
Ehe.
Yani msaliti na mnafiki bora mnafiki. Lakini msaliti, mnafiki na mchawi Mwakilembe bora mchawi.
Kwa hiyo sasa, kwa maneno yako hayo unataka kuniambia huyu ndugu yako huyu nani huyu Recep Tayyip Erdogan, ye tunamweka kundi gani sasa?
Sasa huyu Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki huyu ana sifa zote tatu.
Sifa tatu unamaanisha nini?
Tayyip Erdogan ana sifa zote tatu.
Ehe.
Ya nne nitaizungumzia pia.
Sawa.
Lakini nadhani chochote anachokifanya Tayyip Erdogan anafanya kwa maslahi ya taifa lake.
Ehe. Okay.
Tukiweka mambo pembeni Mwakilembe, chochote anachokifanya Tayyip Erdogan kiongozi wa Uturuki huyu anafanya kwa ajili ya taifa lake. Sasa afanyaje? Maisha haya wanasema Waswahili bila unafiki hayaendi.
Ehe.
Ndivyo ambavyo wanavyosema Waswahili. Ndio maana tumezungukwa na wanafiki wengi. Lakini mnafiki akizidi sana, mnafiki akizidisha sana mambo yake Mwakilembe, anageuka kuwa msaliti.
Ehe. Okay.
Sasa mtu ambaye ni mnafiki, hatua ya mwisho ni kuwa msaliti. Baada ya hapo atakuwa mchawi. Maana atakuwa mnafiki atakuwa mchawi, mchawi atakuwa msaliti.
Mhm.
Sasa ni sifa za mtu mmoja hizo.
Mhm.
Lakini tukubali tukatae kwamba maana kwamba Erdogan, hata ungekuwa wewe Mwakilembe unapewa bilioni 15 dola za Kimarekani, unaahidiwa dola bilioni 11 mpaka 13 USD, nazungumzia USD ambayo ndio the most traded currency duniani kwa sasa hivi. Kuna kelele nyingi kwa dola inakufa, ndio mimi mwenyewe ninaimba sana dola inakufa, lakini siwezi kupuuza mawazo ya wataalamu wa Benki ya Dunia wanasema kwamba dunia inahama sasa, wanaipiga chini dola, wanahamia kwenye pesa zingine.
Mhm. Mhm. Yeah.
Cha ajabu ni kwamba dunia inahama kwenda kwenye pesa zingine, lakini dunia mpaka sasa hivi hakuna taifa lenye mbinu mbadala wa kuiliplace dola. Hakuna taifa mpaka sasa hivi.
Yeah.
Unakimbia kwenye yuan, yuan bado ni hela ambayo bado sio international, sio most traded currency duniani, sio most valuable currency duniani.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo sasa sio strong currency duniani, pesa kawaida sana. Unakimbia kwenye rupia, rupees ya India ndio ni pesa, lakini bado ni vile local currency duniani, sio international ile.
Mhm.
Sawa, utakimbilia wapi? Kwa hiyo nilisikia taarifa za kama BRICS wanakuja na mpango na pesa yao mpya, jambo la msingi sana.
Mhm.
Mataifa zaidi ya 46 wameunga mkono hilo, BRICS kuja na mpango wa pesa mpya ambayo itakuwa na mbadala pengine wa euro au pounds ama dola, lakini mpaka yafanyike,
Mhm. Yeah. Mhm.
lazima kafara itolewe, lazima watu wauawe, vita vipigwe.
Yeah. Mhm.
Nani atakubali Mwakilembe?
Mhm.
Marekani huyo ambaye tunamfahamu sisi akubali leo pesa yake ipigwe chini?
Mhm. Haiwezekani.
Huyu au ni Marekani au Marekani sasa hivi ni mwingine.
Ni huyo huyo.
Marekani huyu Mwakilembe akubali pesa yake ipigwe chini kabisa?
Ni ngumu.
Hivi hapana, ataingia vitani, ataingia vitani.
Eh.
Sasa Tayyip Erdogan kiongozi wa Uturuki, unafiki wake yeye kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya raia wake wa Uturuki.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine watu wengine wanaamua kuwa wanafiki kwa sababu ya maslahi binafsi mapana, au anakuwa mchawi lakini kwa maslahi mapana.
Mhm. Mhm.
Tusimlaumu sana Mwakilembe.
Ndio.
Uturuki imekumbwa na tetemeko la ardhi.
Mm.
Hakuna aliyesaidia Uturuki zaidi ya Urusi.
Umoja wa Ulaya wote ulimgomea kwa sababu ya unafiki wake vile vile. Miaka ya nyuma Mturuki kwa upande wa magharibi, unaona mpaka akajiunga kwa sehemu ya NATO.
Yeah.
Sawa. Baadaye akabadilika. Baada ya Erdogan kufanyiwa mabadiliko, kufanyiwa mapinduzi ya kijeshi ikashindikana. Aliyepanga mapinduzi ya kijeshi, aliyefadhili mapinduzi ya kijeshi ya kumuondoa Erdogan madarakani alikuwa ni Marekani. Ndio mfadhili mkubwa wa mapinduzi ya kumuondoa Erdogan madarakani. Sawa. Lakini baadaye akabadilika kwamba kumbe Marekani naye ni mtu ambaye vivi. Kwa maana ni kwamba Tayyip Erdogan akahamia upande wa Urusi.
Yeah.
Yote ni kwa maslahi yake. Akahamia upande wa nini? Upande wa Urusi. Sawa. Marekani akapiga, akamwekea vikwazo pamoja na kusitisha mpango wake wa kumuuzia ndege za kivita. Sasa alipokupa na juzi hapa akaja kwa upande wa Urusi. Nakumbuka Marekani alionya taifa lolote lile litakaloshirikiana na Urusi limelaaniwa. Limelaaniwa. Tumeona Makembe. Ni kauli ambayo amezungumza. Mbona umecheka bwana?
Zilikuwa laana za nani? Za Marekani?
Ndivyo walivyosema Marekani. Taifa lolote ambalo litakuwa limeshirikiana na Urusi, ndio taifa limelaaniwa. Sasa hizo laana si zipi? Ndio tunasikia tetemeko limetokea, limeua watu wengi sana nchini Uturuki. Marekani akajifanya hajaona tetemeko, Umoja wa Ulaya wakajifanya tetemeko hawajaona, na ndio maana tukasikia kwamba lile tetemeko lilipangwa.
Kabisa.
Kwamba Marekani ana uwezo, binadamu amefika tu ana uwezo wa kwenda kucheza na miamba. Yaani binadamu sasa hivi ana uwezo wa kucheza na miamba. Akasababisha tetemeko. Uwezo huo upo kwa sasa.
Yes.
Upo, ana uwezo wa kushuka chini ya maji akalipua mitambo kwa chini kwa chini. Ana uwezo huo upo kwa sasa. Sawa. Ana uwezo wa kusababisha volcano ikalipuka.
Kweli.
Kwa ni miamba. Wakasema kwamba lile tetemeko ambalo lilikumba Syria na Uturuki lilipangwa. Wamekufa watu wengi, nyumba zimeoza kutosha.
Ndio.
Ukafuata uchaguzi mkuu nchini Uturuki. Muda huo huo Erdogan mara ya kwanza akapigwa chini kidogo, akapigwa chini. Mara ya pili akaponea tupu tupu ya tundu la sindano. Amepigwa mapigo ya kufa mtu mengi. Akajichanganya na Urusi ikawa kwake. Lakini alipotathmini akaona, je, akaangalia, akacheke cheke chekecha chekecha, akaona Mwakilembe kwamba Urusi hawezi mpa bilioni 20, hawezi mpa bilioni 40, hawezi mpa bilioni 100.
Urusi anataka ukaze upambane, sio kupewa pewa tu.
Urusi hawezi kutoa hizo hela hata siku moja. Hawezi fika huko. Akaona mbona mimi niko upande wa Urusi muda mrefu, lakini mbona sijasaini mikataba mikubwa? Urusi anambia bwana, wewe sikiliza bwana mdogo, tutasaidia kwenye biashara. Sasa biashara ipi? Tutaendelea kushirikiana wapi na wapi? Kwenye nini nchi yangu imekufa, hii imekufa, imeoza, imesambaratika, watu wamekufa, nimechacha, sina chochote kile. Ikabidi sasa abadili msimamo.
Okay.
Akabidi abadili msimamo kwa maslahi mapana ya watu wake wa Uturuki. Simlaumu sana Mwakilembe, mama, ndivyo jinsi binadamu tulivyo. Unaangalia maslahi kwanza kama Marekani.
Kwa hiyo masikini ndio unaotusumbua manake.
Umaskini ni mbaya sana. Umaskini ni mbaya sana. Ndio maana Mwakilembe anakuambia, yeye mwenyewe Erdogan ametumia ule mfumo wa kwamba no permanent friend, no permanent enemy, but permanent interest. Sina rafiki wa kudumu mimi, sina rafiki, sina adui wa kudumu, nina maslahi ya kudumu. Urusi sio mama yangu, sio baba yangu, nyie Urusi. Nyie sio baba, sio mama yangu, sio baba yangu, sio bibi yangu, siwafahamu. Basi inatosha, inatosha. Akahamia upande wa pili. Sasa pale pale nani akamwekea uhakika wa kwamba bilioni 13 kupitia IMF. Mpeni huyo bwana, mpeni huyo bwana. Na ndege tunakupa baba, usijali. Ndege tunakupa na tunafanya sana wewe, tena wewe, tuna wewe tutakuja tukuingiza kwenye umoja wa Ulaya. Na ukiwa makini zaidi tunajenga nchi nzima hiyo.
Aise.
Erdogan ni nani akatae ofa kubwa na hiyo duniani? Yeye ni nani?
Kisa Putin akatae ofa.
Sasa wewe utakaa na Putin muda mrefu, ambaye Putin ni mtu anasimamia, anasema kila mtu apambane kivyake. Sasa tunapambanaje kivyake aisee? Tunapambanaje kivyake ndugu yangu Mwakilembe? Hamna kupambana kivyake, lazima mpunga umwagwe.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo jamaa akamwaga wino. Akasema nimekubali.
Sweden karibuni NATO,
Mhm.
Finland karibuni NATO. Mimi sina shida yoyote ile, tuko pamoja na waunga mkono milele na milele daima.
Mhm. Mm.
Na mkipata tena hapo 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 sasa hapo hapo aliposema hivyo tu, Sweden na Denmark na wapi huko wakasema sawa baba, wewe ndio tunayekutaka, lazima uwe mnati kwenye maisha.
Eh. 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 Eh.
Na sisi tumeruhusu huku Biblia zichomwe.
Hii game inavyoenda hii.
Na sisi huku tumeruhusu baba Biblia zichomwe kama ambavyo Qur'an zimechomwa na Biblia zinachomwa sasa hivi huko huko mataifa ya Ulaya huko.
Eh. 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 Eh.
Akasema chomeni Biblia, hamna kitu, chomeni nazo chomeni. Yaani kubazi story.
Eh.
Mambo ni mengi. Muda ni mjini Mwakilembe, huyo ndo Tayyip Erdogan.
Eh.
Anataka chambi chambi.
Mhm.
Mambo ya kupambana mwenyewe kivipi? Uchumi umeyumba sasa hivi Ulaya nzima.
Eh.
Na wakati huo huo Urusi akasema kwamba na mimi ule mkataba wa nafaka, ule mkataba wa nafaka ambao tulisaini na Uturuki, sawa, tunaupiga chini.
Eh. Eh.
Tunaupiga chini.
Eh.
Tuone itakuwaje.
Eh.
Tuone sasa hawa Ulaya wanakulia wapi.
Eh.
Ndio maana dada yako Mwakilembe, dada yetu Wagara kutoka Sweden anakuambia kwamba hakuliki.
Mm. Eh.
Hakuliki wala kupakuliki kama peponi. Mambo ni mukide mukide, dawa ya moto ni moto.
Kwa hiyo hii dunia.
Kwa hiyo Mwakilembe tukisema Tayyip ni mnafiki,
Eh.
ndio unafiki wake, lakini si wa kimaslahi kwa dunia ya sasa.
Eh.
Tukisema ni msaliti, lakini sasa kamsaliti nani?
Eh.
Kwa Urusi ni ndugu yake, ni baba yake yule,
Hapana. Ah ah.
anapigania tumbo lake, si ndio?
Eh, eh.
Ukisema jamaa sasa amegeuka kigeugeu, dunia ya sasa nataka uwe kigeugeu, lazima wakati mwingine huenda.
Ni kweli.
Marekani sio mtu wa kumbeza, ana mipango mingi, ana mbinu nyingi kama shetani.
Ehe. Sawa sawa. Eh.
Ashajipanga muda mrefu.
Ana hila nyingi.
Kumkwepa Mwakilembe atakao kutumia nguvu kubwa.
Ehe.
Mguu ameyumba, ametikisika hapo sababu ya Vladimir Putin, lakini bado ndo jamaa alipo.
Mhm.
Lipo anajitingisha tu, anajitingisha tu. Kumuondoa Marekani inabidi mataifa yenye nguvu, China, Irani na Urusi mwenyewe waitoe kafara mazima, waende pale Washington, waende pale Washington wenyewe. Vita vikapigiwe pale.
Na panaingilika kirahisi.
Unaingiaje sasa?
Maana Washington utaingia kirahisi kama sebuleni kweli.
Unamuingilia nani pale?
Eh.
Wale mashoga wamejipanga, wale mashoga wamejipanga Mwakilembe hata kabisa.
Eh. Eh.
Wale wamejipanga, sasa unaingiaje?
Ehe.
Sasa inabidi naye Urusi, Vladimir Putin amemtoa Prigozhin kama ndo mbuzi wake kafara.
Eh.
Haya, dunia na yenyewe pia imemtoa Urusi kama ndo mbuzi kafara.
Eh.
Sasa hapo ni kafara juu ya kafara.
Kwa hiyo Erdogan naye akaona kwa nini nijitoe kafara?
Kwa nini mimi niwe kafara wa Urusi? Hapana, haiwezekani.
Ehe.
Siwezi kuwa kafara wa Urusi mimi.
Eh.
Na Urusi akasema kwamba bana, hamna shida, tunaheshimu mawazo ya Prigozhin ya Tayyip Erdogan.
Eh.
Tutaendelea kushirikiana kwenye baadhi ya mambo.
Ah, hii dunia bwana hii.
Mimi Mwakilembe nisije nikawa kwanza watu.
Eh.
Mimi nikushukuru bwana.
Kwani ulisema Ali amesemaje?
Ali yeye, sasa Ali sasa tutamdiscuss baadaye.
Eh. Eh.
Yeye anasema tu kwamba yeye yuko tuna upande wa ndugu yake yule. Amecheka hapo na kwambia inakuwaje kwamba amenipa jina jipya, naitwa Mpoki, naitwa Mpoki Prigozhin.
Eh. Eh. Okay.
Lakini sio Kadyrov. Kadyrov amekataa.
Ah.
Amesema bora niitwe Mpoki Prigozhin lakini sio Kadyrov. Ameona jina la Kadyrov mimi sifiki kabisa hapo.
Ah.
Ni ndugu yangu kutoka Kenya Mwakilembe huyu, mchambuzi na mfuatiliaji pia mambo ya dunia ya ulimwengu.
Sawa sawa. Basi tunamshukuru bwana.
Basi ndugu yangu amekusikia, tuko pamoja.
Sawa sawa.
Haya haya.
Haya.